Kuzungumza na coach pamoja na captain wa timu ya Geita Gold Mine ambao mbele yetu yupo ndugu yetu ndugu Wandiba Mathias. Karibu kwenye press yetu ya mchezo wetu wa kesho namba 74. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba kumekucha salama na tumeweza kufanya mazoezi yetu ya mwisho. Tukimaliza salama mazoezi yetu kwa ajili ya matayarisho ya mechi yetu ya kesho. Kikubwa ni kwamba tunacheza mechi kesho katika uwanja wetu wa CCM Kirumba. Sisi kama benchi la ufundi, wachezaji kwa ujumla tumejiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Tunajua na tunaheshimu ubora waliokuwa nao Yanga, lakini sisi kama Geita Gold tuna wachezaji ambao ni bora na ni kikosi ambacho kiko bora. Tunajua tunaenda kucheza mechi ambayo ni muhimu kwetu. Tunahitaji kupata point na kuhakikisha kwamba tunakaa kwenye ligi katika nafasi nzuri. Ukiangalia msimu jinsi ulivyo, ukiangalia timu jinsi zilivyo banana, tuko kwenye uwanja wetu wa nyumbani, hatuhitaji kupoteza katika uwanja wetu wa nyumbani, tunahitaji kupata matokeo yaliyo mazuri. Tumetoka kupata matokeo away na tunahitaji kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo huo.
Swali mawili kwa coach.
Coach Wandiba, mmekuwa na timu nyingi wanapoenda kucheza na hizi timu kubwa wamekuwa na kawaida kusema kwamba wamejiandaa vizuri na wanaweza wakapambana. Timu nyingi wamekuja wakapoteza. Ninyi kama Geita Gold mnaenda kucheza na Yanga, pengine mna kitu gani cha ziada ambacho kinaweza kikawasaidia ninyi kupata matokeo mbele ya Yanga ambao watu wengi wameshindwa kupata matokeo mbele yao?
Ya, kitu cha ziada ni wachezaji tuliokuwa nao bora na maandalizi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo Geita Gold ni timu bora, ina wachezaji ambao ni wazuri, ina wachezaji wazoefu na ina wachezaji vijana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejiandaa kwa ajili ya ligi nzima. Hatujajiandaa kwa ajili ya Yanga, tumejiandaa kwa ajili ya msimu huu. Lakini mojawapo target yetu ni mechi yetu ya kesho ambayo iko mbele yetu, ambayo tumewekea nguvu, tumewekea umakini, lakini vile vile kila wachezaji wanajua umuhimu wa mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni mechi bora, lakini naamini kwamba wachezaji watatoa kila ambacho tumekiandaa ndani ya uwanja. Lakini target yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi yetu ya kesho na kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu ambazo ni muhimu sana katika mchezo wetu wa kesho. Tunaenda kucheza na timu ambayo haijapoteza mchezo takriban msimu wa pili kwa sasa. Kwa hiyo na sisi tunajua hilo, tumeshajiandaa nalo. Wachezaji wetu wanatambua kwamba tunahitaji kushinda. Ukiangalia wametuzidi pointi 4, lakini vile vile tunahitaji kushinda ili kupunguza gap. Tunahitaji kushindana. Msimu huu sisi kama Geita Gold tumejiandaa kushindana na hatujajiandaa kushindana kwa ajili ya timu yoyote, lakini target yetu sisi kama benchi la ufundi, wachezaji na uongozi wetu wa Geita Gold ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunamaliza katika nafasi ambayo tulimaliza msimu uliopita au juu yake. Kwa hiyo target yetu iko hapo. Kwa hiyo sisi kama technical bench, nafikiri chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, wachezaji wetu wanajua. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini kwamba tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu ya kesho.
Kama wachezaji tumejiandaa vya kutosha, tumefanya mazoezi, ukizingatia tuna walimu waliokuwa bora, wamekwisha soma wapinzani, tumefanyia kazi mazoezini na sasa tupo tayari kwa mchezo wa kesho.
Swali.
Kwa upande wa wachezaji, kama wachezaji, ili uweze kuwa mchezaji mkubwa unahitaji kushindana na wachezaji wakubwa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri zaidi kuhakikisha tunavunja rekodi hiyo na tunaiweka timu yetu kuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Kusema tulijiandaa kwa ajili ya msimu mzima na ratiba ilitoka mapema, hivyo ratiba ndio ilivyo, inabidi tukabiliane nayo kwa jinsi ilivyo. So tumejiandaa, tumefanya mazoezi, hata kwa leo tumemaliza mazoezi, tupo vizuri kwa ajili ya game ya kesho.
Asante sana mwalimu, nakushukuru sana captain, nakushukuru sana. Nashukuru waandishi wa habari. Kama kuna maswali ya kuniuliza, kwa sababu mimi niko hapa kama msaidizi msimamizi wa kituo, kama kuna maswali ya kuniuliza mnaweza kuniuliza kwa ajili ya matayarisho ya game yetu ya kesho. Karibuni.